Karibu mtazamaji wa Kahoza Media katika Kahoza TV News World. Leo tunakufikisha updates katika upande wa burudani na si mwingine bali ni kijana Founder TZ ambaye yeye alitolewa kutoka kambi ya wakimbizi huko Kasulu mkoani Kigoma na Babu Tale baada ya kuona kipaji cha kijana huyo na akamsimamia vema kutoka kule na akamleta mjini kutoka kambi ya wakimbizi, na hivi sasa akambadilisha maisha yake yote baada ya kutoa nyimbo yake ya Nitatokaje ambayo ilimfanya yeye kufahamika zaidi, na baadaye akawa ametoa ngoma yake Niepshie ambayo iliachia miezi 4 nyuma. Baada ya hapo kikatokea kimya, lakini hii leo baada ya siku 3 kupost picha akiwa na Babu Tale na mama yake katika shule ya ndoto yake ambayo alisimamiwa na kupelekwa na Babu Tale, hii leo amefanikiwa kutoa nyimbo yake ya kwanza akiwa chini ya Babu Tale ambaye anasimamia kazi zake, nyimbo ambayo imefanywa na producer wa hadhi ya juu ambaye anajulikana maarufu kama Troni. Sasa baada ya kijana Founder TZ kuwa ameachia nyimbo hii ya Mfano, taharuki na gumzo limeibuka mtandaoni, wengi wakiuliza kwamba kama yupo shule, je, shule zimefungwa? Na wengine wanauliza ni vipi kwamba tayari shule zimefungwa au inakuwaje? Na wapo wengine ambao maswali yamezuka mengi mengi mengi, yakiwemo ya kwamba wakimshauri kijana kwanza asome asije akatoa album kama ya mama. Sasa kuhusishwa kwa album ya mama ni album ambayo alitangaza au alizindua msanii Harmonize mnamo tarehe 25 ya mwezi jana, kwa maana ya mwezi wa tano, katika viwanja au viunga vya Mlimani City jijini Dar es Salaam. Lakini wapo watu wengi sana wamemsifia kijana, wamemsifia bwana mdogo Founder TZ kwa kile ambacho anaendelea kukifanya. Mimi ni Stalin Kahoza, tuendelee sasa kupata zile fununu. Wapo wengi ambao wametoa maoni yao kulingana na namna ambavyo wamesikiliza hii kazi yake. Sasa gumzo limetoka limeanzia kwamba ni kijana mdogo mwenye uwezo, lakini pia bila kusahau talanta. Je, ni mfano upi ambao wewe unauona kwamba unaweza ukauiga kutokana na huu wimbo wa Founder TZ wa Mfano? Kwanza ameelezea ni mnyenyekevu, mtulivu, msikivu, lakini pia mpole, hana mambo mengi, na kile ambacho kinaendelea kutokea kwa maana ya kwamba ile competition unaiona wapi? Ni mwezi wa sita hivi sasa, tarehe mosi. Wengi wanajiuliza, je, kijana yupo shule au ni vipi? Je, kafunga au inakuwaje? Wapo wengi sana wamesapoti sasa na kupitishia comment ili uweze kuona ni kwa namna gani wanazidi kuhojiana. Naam, tukianza na huyu wa kwanza anajiita Official Eddie, yeye anasema hii ni kali kuliko album nyingine hapa. Kuna huyu mwingine anajiita Fundi Miguu, yeye ka comment kwa emoji za moto kwa kumaanisha ya kwamba amemkubali kidogo kinoma noma kwa kile alichokifanya katika hii kazi yake ya Mfano. Je, mtazamaji na msikilizaji wa Kahoza Media, wewe una maoni gani juu ya wimbo mpya wa Founder TZ? Kama bado hujautizama pia stream now, wimbo upo hewani, upo tayari mtandaoni, unaweza ukastream na ukaupata. Na ulikuwa nami Stalin Kahoza katika TV Kahoza TV News World, kwa maana ya taarifa za ulimwengu. Na usisahau kusubscribe, like, share na kucomment katika mitandao ya kijamii. Tutufuatilia _KahozaTV katika mitandao ya Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau YouTube. Lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakumetisha kinoma noma. Asante.